Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial tunaendelea na permutations and combinations. We're just going to do more examples. So check out example 1, anasema what will be the sum of 4-digit numbers that can be formed using the digits 1, 2, 3, 4. So these are the digits. The digits ni 1, 2, 3, 4. We use this digit to form a what? A 4-digit number. 4-digit number manake nini? Ni number between and including 1000 mpaka nini? 9999. So namba zilizopo katikati ya 1000 na 9999 pamoja na hiyo 1000 na 9999 ndo zinaitwa 4-digit number. Lakini sisi hizi 4-digit number tunazozitengeneza zinabidi ziwe na digits hizi hapa 1, 2, 3 au 4. So kwa mfano hii 1000 ina digit 0 ambayo haipo hapa, kwa hiyo it's not going to be part among the numbers we form. Au hii 9999 ina digit 9 ambayo haipo hapa, it's also not going to be among the numbers we form. So we're going to form these numbers by using these digits. First and foremost, let's determine how many numbers are we going to form. So this number we're going to form will have 4 digits, kama hivi. So the first digit hapa kwenye thousands can be occupied by any of these number, I mean any of these digits ambazo ziko ngapi? 1, 2, 3, 4. So if one digit here occupies this first place value, the thousands, it means it's not going to be able to occupy nafasi zilizobaki kwa sababu amesema without repetition. Kwa hiyo nafasi zilizobaki zitakuwa occupied na namba ambayo haija occupy na nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kama moja imeoccupy nafasi ya kwanza, nafasi ya pili inaweza kuwa occupied na namba 2, 3, 4 ambazo ziko ngapi? 3. So kwa sababu namba mbili, I mean digit mbili tayari zisha occupy nafasi mbili za kwanza, ni digit mbili tu zilizobaki ndio zinaweza occupy nafasi ya tatu. Na kwa sababu digit tatu zisha occupy nafasi tatu, ni digit moja tu itaweza kuoccupy nafasi ya nne, kwa sababu hauruhusiwi kurudia namba. Kwa hiyo nikishaweka moja hapa, siruhusiwi tena kurudia namba, I mean kurudia digit. So tutakuwa na digit namba ngapi? 4 times 3 times 2 times 1 ni 24. So this is how many, hii inajibu swali gani najua eh? How many 4 digit numbers formed? So njia nyingine ya kujibu hili swali, kwa sababu kwa mfano let's say one of the numbers formed itakuwa ni 1234. You see, hakuna digit iliyojirudia hapa. Another number formed itakuwa 2143. So you see, kama nime rearrange tu hizi digits. So technically hili swali hii how many 4 digit number formed, sasa naseme in how many ways can you rearrange these digits? So we have 4. Kwa hiyo ni 4 permutation 4. Ambayo sana 4 factorial ambayo itakuwa sasa na nini? 24. Kwa hiyo hizi digit nne hizi ukizitumia kuform a 4 digit number without repetition utapata how many 4 digit numbers? Utapata 24 4 digit numbers. Lakini swali nataka the sum of those 4 digit numbers. So by the way ni rahisi sana kuchanganya kati ya digits na numbers. Nikisema digits namaanisha kama huyu moja peke yake, mbili peke yake, tatu peke yake na nne peke yake. Lakini nikisema namba namaanisha huyu 1234. So nikitumia hizi digit kutengeneza namba yenye digit nne, Nitatengeneza ambazo hakuna kujirudia, eh. Kwa mfano hii moja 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 hairuhusiwi, okay, it's not allowed. Hakuna kujirudia, eh. Nitatengeneza namba ngapi au four digit namba ngapi niseme 24. So we want to see the sum. Kwanza niziorodheshe hizo four digit numbers. So natumia hizi digits kutengeneza namba. So let's say naanza na moja, so nafuata na mbili, so tatu nne. This is our first number. Naanza na moja, nafuata na mbili, so tatu nne naweza nika rearrange another one, and then naanza na moja, so mbili nifuate tatu, and then moja nifuate tatu, so mbili nne naweza nika rearrange, then moja nifuate nne, nakuwa na mbili tatu, then moja nne tatu mbili naweza nika rearrange. So moja ikishika nafasi ya kwanza, namba ambazo zinaweza four digit number ambazo zitakuwa formed ni hizi sita. Mbili ikishika nafasi ya kwanza tuweke moja hapo, so hapa tutabaki na 3 4 2 1 4 3. Okay, so this time is 2 3 now. 2 3 maana tunabaki na 1 4. So siruhusiwi kusema like 2 2. Okay, no, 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 no. Nasema without repetition. So 2 ikishakamata nafasi ya kwanza hapa, nafasi ya pili itakamatwa either na moja, tatu, nne. Ndio maana tulizidisha na tatu saa zile. So let's put tatu tena, nne, moja. And then 2 4 1 3 2 4 3 1. Yes. And then 2 tayari sasa, tuanze na 3 sasa. 3 1 2 4 3 1 4 2. It's another number. 3214, 3241. It's another number. 3412, 3421. Hizo. And then 4123, 4132. And then 4213, 4231. And then we have 4312, 4321. So these are the, hizi ndo nini hizi? Hizi ndo the four digit numbers formed. So umeziona eh? Formed by hizi digits hapa juu. So zipo ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 ndio hii tulipata hapa. Hapa ndio maana nikasema how many four digit numbers formed ndio hii 24. So you do like this. Now, so anasema what will be the sum? Maana nini? Maana usijumlishe hizi. Sawa sawa. Sasa kujumlisha hizi si inatosha eh? Njia rahisi ni hii sasa. Umeona hii 1 imeappear mara sita kwenye thousands eh? And then 2 imeappear mara sita kwenye thousands eh? And then 3 imeappear mara sita kwenye thousands eh? And then 4 imeappear mara sita kwenye thousands eh? Kwa kujumlisha hizi nitachukua moja mara sita jumlisha mbili mara sita jumlisha tatu mara sita jumlisha nne mara sita, so times nini? Thousands. And then mbili na yenyewe imeappear mara sita kwenye hundreds. See? Moja imeappear mara sita kwenye hundreds. Hivyo hivyo. So itakuwa tena moja mara sita jumlisha mbili mara sita jumlisha tatu mara sita jumlisha nne mara sita times what? 100. And then moja imeappear mara sita kwenye tens. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Hivyo hivyo kila mtu ameappear mara sita. So it's like this times 10.
And then jumlisha now, kila mtu anapewa mara sita kwenye ones. Kwa hiyo hii ni njia rahisi zaidi ya kuzijumlisha hizi. So 1 times 6 ni 6, 2 times 6 ni 12, 3 times 6 ni 18, 4 times 6 ni 24. Kijumlisha hii inapata ngapi? 12, 14, 20, 2, 3, 4, 5, 6, 60. So sum ya hizi, yani nikijumlisha hizi zote hizi ni sawasawa na nini? Unajua ni sawasawa, si ndio? Hapa inakuwa 60 times 1000 plus 60 times 100 plus 60 times 10 plus 60. Kwa hiyo ni sawasawa na 60 times thousands jumlisha 60 times hundreds jumlisha 60 times tens jumlisha 60. Kwa hiyo itakuwa ni 60,000 jumlisha 6,000 jumlisha 600 jumlisha 60. So the sum ni nini? 66,660. So this is the sum of the four digit numbers formed. Kwa hiyo swali letu lilikuwa nataka nini? What will be the sum of the four digit numbers formed by the digits 1, 2, 3 and 4? Eh? Kwa hiyo four digit numbers zenyewe ndo hizi. So ukijumlisha ndo unapata hiyo hapo. So this is example 1. Let's see example 2. So asema how many numbers each of four digits, kama ile pale tu four digit numbers kama example 1 yani, can be formed from the digits 1, 2, 3, 4 kama ile when each digit can be repeated. So sasa hivi repetition is allowed, eh? So how many numbers, eh? Pengele A, how many numbers? So these are the digits. We want to form a four digit number. So the first digit can be occupied by any of these ambazo ziko nne. The second digit, kwa sababu you can repeat one hapa, sawa? It means tena it can be occupied by any of these ambayo ni nne tena. The third digit, kwa sababu you can repeat again, unaweza ukana kama hii 1111 is allowed. Maana hapa ni 4 tena. Na hapa tena ni 4. Kwa hiyo how many numbers formed ni ngapi? 4 times 4 times 4 times 4 ambayo ni 256. So hii sasa ndio inajibu ile swali ya how many numbers, ndio how many four digit numbers. Au tulisema with repetition n permutation r inakuwa ni n power r. Kuna hii formula tulidiscuss. Kama unaruhusiwa kurepeat inakuwa ni n power r. So sisi hapa tuna 1 2 3 4, kwa hiyo ni 4, and then we also make a four digit number, kwa hiyo ni 4 permutation 4. Kwa hiyo itakuwa ni kwa kutumia hii formula ni 4 power 4 ambayo ndio ile ile 256. So calculate the sum of all these numbers. So saa zile namba zilikuwa 24, kwa hiyo nikaziorodhesha kirahisi. Sasa hivi ziko 256, kuziorodhesha ni ngumu. Hata hivyo ukichukua 24 gawa kwa 4 tunapata 6. Nikaja nikagundua kwamba kila digit kwenye thousands inapia mara sita, kwenye tens, kwenye hundreds inapia mara sita, kwenye tens inapia mara sita na kwenye ones mara sita. So this time badala ya huyu 24 nitafanya 256 gawa 4. Kwa nini nagawa 4? Kwa sababu ziko digit 4. Kwa hiyo zitapokezana mara, yani kila mtu atachukua robo yake. So ukichukua 256 gawanya kwa 4 unapata ngapi? 64. So this time now every digit here will appear
64 times in every place value.
Kwa hiyo the sum sasa itakuwa hivi. The sum itakuwa ni 64 times 1 plus 2 times 64 plus 3 times 64 plus 4 times 64 thousands jumlisha 64 times 1 plus 2 times 64 plus 3 times 64 plus 4 times 64 hundreds jumlisha 64 times 1 plus 2 times 64 plus 3 times 64 plus 4 times 64. Hii ni tens. So sasa ilikuwa 6 baada ya 64. So and then 1 times 64 plus 2 times 64 plus 3 times 64 plus 4 times 64. Hii ni kwa ones. So hii 1 times 64 plus 2 times 64 plus 3 times 64 plus 4 times 64 sasa na ngapi? Hii ni sasa na factor out 64 ndio nabaki na 1 plus 2 plus 3 plus 4 ambayo ni 10. So 64 times 10 ni 640. So the sum sasa itakuwa ni 640 times 1000 jumlisha 640 times 100 jumlisha 640 times tens jumlisha 640 times 1. So hii utapata ni 640,000, hii utapata 64,000, hii utapata 6,400 na hii utapata 640. Ukijumlisha nao una get 0 4. So 4 plus 6 is 0, carry 1. So kwenye thousands 4 plus 6 ni 10 plus 1 1, carry 1. Kwenye 10 thousands ni 4 plus 6 ni 10 plus 1 1, carry 1. Then kwenye laki huku tuna sita na hiyo saba. So the sum now of the four digit numbers hizi za with repetition ni nani? Ni 711,040. Let me say see you in the next tutorial.